Nimepewa usia na baba furani, sikuweza mpinga yeye wa zamani.
Dada, samani, naomba hebu nikuulize mara moja.
Kuulizana tena, unataka kuniuliza nini yani? Ambacho ukijui au wewe mgeni hapa mjini. Hapa sasa hivi hamna habari za kutongozana. Wewe kama unataka twende tu. Kuna kulala, kuna yani show time. Sema tu una shilingi ngapi twende, yani mimi muda wote vile. Yani hata hapa sasa hivi. Sijui umenielewa?
Dadangu, lakini mimi wala sijauliza hayo. Mimi nilikuwa nataka tu nani nikuulize kwa wema kabisa. Sasa huko umeenda wapi tena?
Wapi? Yani ndio hivi, yani ndio nishamaliza. Sijui umenielewa. Kwa hiyo wewe kama una hela yako kati yenu hapo, kama ana hela yake twendeni. Yani hata sasa hivi.
Dadangu, wewe ni mtoto mdogo bado msichana kabisa, sawa? Yaani hata huyu mdogo wangu yani anaweza hata kuoa wewe kweli?
Huyu anaanza kunioa mimi. Hebu niangalie kaka, unaangalia kuoga eh? Mimi unajua sio ugali madagaa, matembele, si majani majani. Mimi waazia juu. Kwa hiyo hapa kati yenu hamna hata mtu anaweza kunimiliki wala kuniweza. Nyie kama mnataka semeni tu, lakini sio habari za kukaa kuoana ndoa huu.
Mdogo wangu, si hatari kweli?
Bro, achana naye bana, si tuende.
Ah, sawa dada, sawa.
Ah, ndio hivyo hapa niko naenda zangu kazi joto.
Nashukuru dada, asante.
Vipi? Sasa nataka.
Hamna dadangu, wewe nenda tu. Yaani tulikuuliza kwa wema kabisa, hamna shida dadangu.
Jembe weka begani, siliko shambani, washoka asifiwi mjini.
Mwanaume.
Wash na Nkuruma. Sengenge amenambia umesikia babu yako huyo, na mama amenambia umesikia babu yako huyo. Wanacheka. Siri ya mwanamke mzuri sio yule mchana nywele wakumwitaga Polo, na bora uoe mbaya hudumu naye milele, mwenye sura ya karasha kama shangedere. Haya, wanangua Nyasa, wanangua bomba mbili, wanangua Tandika, wanangua Ilala. Hii hapa sauti ya mchizi wenu Msisera. Mjomba amenambia mke wako atoke Buza kwa Mpalange, kwa Mpalange.
Karibu.
Mjomba.
Mbona umechangamka hivi?
Ah, kuchangamka kawaida yangu hamjui kwa nini?
Tena mtoto wa mjini.
Ndio mie vipi tena? Mbona sura zinafanana hivyo jamani kaze?
Njaa zinatuma.
Napenda kuja nyuma nyuma.
Njaa inauma.
Njaa tena.
Unajua asubuhi tena mapambazuko haya.
Oi, jamani, mbona mnafurahisha? Warembo kama nyinyi jamani mnalia njaa.
Wewe tena.
Mimi tena nini sasa?
Tena kukumaliza wewe. Acha bwana kutufanyia hivyo, unatuambia maneno gani hayo nje?
Mimi sio nakwambieni.
Umeanza tena hapa unataka tusuuze. Yaani hatujanao atatutakatisha.
Atutuze paka.
Bwache bwana. Yaani hapa mimi kuja na mbuyu wa moto moto. Sijui mnaelewa. Jana, unajua jana? Babwe kuna lisposali moja hiyo. Sijui mnaelewa. Kwa sababu unajua mimi sina gashombo.
Kujua.
Kuna sasa moja nakwambia nilijiengesha ngesha tu.
Hebu udugu na umutu wako. Mambo umutu.
Yaani nimejiengesha ngesha nika unajua yani. Hey, nimekula, nimekunywa, sijui na nini. Hela.
Hivyo maisha yao yataisha lini? Eh? Hivyo unajua kama kuna kufa wewe?
Unajitamba muda wote, utakuja kufa na ukimwi. Kuzula zula ovyo tu.
Jamani samahani.
Wako zangu, mama hapo, mama mkubwa pamoja na shemeji kule, mimi nadhani tunashukuru sana kwa mapokezi yenu, kwa ukaribisho wenu na kwa jinsi mlivyotuandalia, mlivyotukirimu, kwa kweli tunashukuru sana. Lingine vile vile labda niseme barua nadhani tumeileta hiyo, mumeipokea. Tulikuwa tunaomba tu kwamba majibu msitucheleweshee jamani, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema kwamba katika vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kwa haraka, kimoja hapo ni ndoa. Mwisho wa siku mnaweza mkachelewesha afu mkakuta yule kijana wetu akagaili. Mwisho wa siku tutapata dhambi sisi pamoja na nyinyi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ili jambo lifanyike kwa haraka na hata ile tarehe msiweke mbali. Unaona sisi maandalizi yote kuanzia sasa hivi tunapotoka hapa kule kwetu sisi maandalizi yetu tutayaandaa. Mtavotaka siku hiyo, mkitaka binbati, mkitaka nini, mkitaka nini, sisi tupo tayari kwa upande wetu. Kwa hiyo tunaomba tu kubwa, msicheleweshe majibu, kwa sababu hili ni jambo la ndoa, ni jambo la kheri, liende kwa haraka kabisa. Hicho ndio kikubwa ambacho tulikuwa tunajaribu kuwaomba wako zetu kabla hatujatoka hapa.
Haitachelewa. Yaani mimi sijamlea, lakini amelelewa na mamake mdogo Atka. Kwa hiyo mambo yote atayamaliza yeye.
Kwa kweli tunashukuru sana binti yetu kwa kupata mchumba. Hakika mwanamke mmepata, maana binti yangu nimemlea katika maadili. Ni binti ambaye hata ukimuona ana heshima zake na ana adabu. Si unajua mtu akilelewa katika maadili, yaani ni binti moja mstaarabu sana. Yaani kwa kweli mke mmepata.
Basi sawa mama, haina tatizo. Sisi bwana ndo kama hivyo tulivyokuja, mtupokee vizuri, sababu familia yetu pia haina migogoro, haina matatizo. Tuko sahihi tu. Hata mwanenu mkimleta, mnamleta sehemu sahihi sana. Kama kuna sehemu ambayo tulikosea na nini, yote naomba mtusamehe, kwa sababu na sisi pia ni binadamu, hatujakamilika kama Mungu.
Haina shida.
Afadhali na binti mwenyewe ndio huyo. Karibu mwanangu.
Wow.
Nasemaje?
Mama ndo huyo binti yenu,
Ndio huyu.
Si ndio binti huyu?
Hebu tustaniane jamani, tumekaa hapa kwa heshima kubwa. Huyu ndo binti ambaye natakiwa aolewe.
Ndio.
Huyu
Ndio yeye huyu.
bwana mdogo wangu, unamkumbuka huyu msichana?
namkumbuka vizuri mama. Yani kiukweli nikwambie, kama mwanenu ndo huyu, sisi hapa yani hapa hamna ndoa. Yani ukweli tu mama, kama mwanenu ndo huyu, ndoa hakuna. Yani jambo hilo limeisha hapa hapa, limeshindikana. Hawezi kwa mwanamke kuolewa na kwenye familia yetu sisi.
Mama mkwe pamoja na shemeji, huyu binti huyu hastahili kuolewa kwenye familia yetu hata kidogo. Huyu binti labda nyinyi hapa mnaweza mkamwona na madili mazuri. Huyu binti tumekutana naye njiani, sawa. Wakati tunakuja hivi tulipotea, tuliposahau hapa, tukapita hapo mtaa wa nyuma, tumepata shida hadi tunakuja hapa, tukamsimamisha huyu binti. Majibu aliyetujibu huyu binti, ametuchamba huyu binti, anasema kabisa yeye anauza, hataki kuulizwa lolote, anatuuliza sisi eti mna shilingi ngapi? Yaani ina maana sisi kama tungekuwa wauni kama yeye tushingaenda naye saizi. Je, afu tungekutana naye hapa ingekuwaje? Huyu binti huyu hastahili kuingia kwenye familia yetu. Hebu tulisheni barua yetu. Nani, hamna mwanamke hapa.